Wasimuone muone, kwa sababu unajua vijana wa TBC wengi wasimuone muone.
Pale nimemchomoa.
Umemchomoa ndio, mimi najua una wivu wewe.
Pale nimemchomoa. Kwenda sehemu nyingine kabisa.
Ehe. Lakini naamini kabisa hii siku mlikuwa mkiisubiria sana na Mwenyezi Mungu kawajalia siku hii ya leo imewafikia. Naamini mna furaha sana ndani ya mioyo yenu. Lakini hebu nieleze furaha yako, ifafanue.
Ni furaha ambayo haiwezi kuelezeka.
Sawa.
Ni ile ambayo kwa kweli nikikuelezea hapa kama nina furaha hivi nitakuwa nakuongopea. Ni furaha ambayo imepita kifani. Kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu na siku ambayo kwa kweli leo imetimia. Nilikuwa nafikiria kila siku, nalala na kesha nafikiria tarehe 24 itafika lini, tarehe 24 itafika lini, na pengine mambo yatakwendaje hasa, maana mitihani mingi duniani hapa.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalia heri imefika na ndio maana tunaona hapa Bi Zamda, siku kaka alivyokuambia mimi nataka kukuoa. Hiyo siku ulijisikiaje wewe?
Kwa sababu ni tulikuwa tuko muda mrefu, sikuwa surprised sana kwa sababu ni mipango ya muda mrefu, ni kwamba tulikuwa tuja set dates. Kwa hiyo kwamba kujua kwamba labda in 2 months time ndio inakuwa ndoa, yaani nikawa nervous sana kwa sababu ni step kubwa sana kutoka kwenye boyfriend na girlfriend kwenda kwenye husband and wife, ni step kubwa sana, lakini nashukuru Mungu nimeweza kujiandaa vizuri katika miezi yote hiyo na niko tayari kuwa mke wa mtu.
Sawa kabisa. Sasa mimi najua unampenda sana mume wako, najua unamwenzi, lakini hebu mwangalie Ahmed usoni, alafu mueleze ichereko na wote waliokuwepo hapa na wote wanaotazama na kipindi cha Chereko dakika hii waweze kusikia maneno yako.
Yaani sina cha kumwambia zaidi kwamba nampenda sana. Ahmed, nakupenda sana.
Kweli. Kweli. Ni kweli bwana, ni kweli ananipenda sana, ndio maana leo tuko wote bwana.
Ahmed amekwambia, hebu rudia tena, hebu mwambie kwa raha zako zote, mtoto wa kike jiachie, miongoni mwa wengi umechaguliwa, hebu mwambie.
Ahmed, nakupenda sana.
Asante sana, na mimi nakupenda pia Zamda.
Hello. Mwenzako akakwambia mke wangu Zamda nakupenda sana, hujamwambia cheo chake bibi we. Ehe.
Mume wangu nakupenda sana.
Asante, asante.
Jamani, vigelegele wa kina mama.
Halo, mwanamke kapata mwanangu, mashallah. Umejua kuchagua sasa. Halo. Njoo naye mtoto, njoo naye, hakuna baba so mama we, njoo naye. Halo mwanangu.
Hey.
Njoo naye, hakuna baba so mama we, njoo naye.
Haya maneno haya unawaambia nini vijana wenzako?
Nachopenda kuwaambia ni kwamba wasiogope katika kuingia katika hii stage ya maisha, kwa sababu vijana wengi wanakuambia, kila ukimwambia kama anafunga ndoa anakuambia ah, bado sana bwana, mimi bado bwana, lakini ni hali ya kawaida katika maisha na si ya kuogopa kabisa, na ni vizuri kabisa kama ukaingia mapema, ili kwa sababu maisha yenyewe life span siku hizi wanasema ni fupi sana. Kwa hiyo ni bora kuingia mapema ukajua kwa maisha yako mbele yakoje.
Hebu nionyeshe, una karatasi umepewa wewe?
Kwa karatasi zangu nimefunga ndoa kihalali kabisa.
Yake na yako. Mpe yake na yako.
Ya kwako.
Haya jamani, haya unamwona mke ndio msaidizi, unaona anavyokuongoza. Ehe. Jamani, shahada za ndoa ndio hizo. Jamani, Ahmed ni mume wa Zamda na Zamda ni mke wa Ahmed. Hey, shahada ndio hizo. Hizo ndio chereko chereko. Asanteni sana maharusi wetu, asante kutukaribisha Chereko Chereko na timu nzima ya TBC1. Tunashukuru sana na tunawatakieni kila laheri, maisha ya raha, amani, mkazae watoto wa kike na wa kiume.